Aweze kujua kabisa majina yote.
Naitwa Malkia Tumaini Mufumu Wakawaka,
Ndiyo.
rais mtarajiwa wa jamhuri baadaye baadaye sana ya, lakini majina halisi ni Tumaini Mufumu ya.
Baadaye baadaye sana. Tumaini Mufumu. Okay, karibu sana Tumaini.
Wakawaka ni brand ambayo imeitengeneza na huu umeme mnaona unawaka saizi.
Brandi. Tunaona umeme. Kwa hiyo huo umeme bwana aisee, binadamu wa kwanza kumuona anawakawaka.
Amina, asante sana.
Hongera sana. Hongera sana, hongera sana. Studio yangu inawakawaka lakini ya kwako ni hatari.
Amina, amina.
Yes. Na moja ya mambo ambayo yamekuwa ni mazuri sana ni kuweza kufika ndani ya mji. Tumekuwa tukizungumza sana, tumefanya sana kwa njia za simu, lakini Mungu katupa kibali kuweza kufika leo ndani ya studio za Arise FM Radio. Mimi leo sitamani niwe na chochote cha kuweza kukuuliza wewe, lakini natamani msikilizaji wa kwangu yeye ndio awe na mengi ya kuzungumza pamoja na wewe. Ukiwa na chochote karibu zungumza, lakini kwa sasa niruhusu simu yetu zianze kuita hapa, wasikilizaji waweze kuuliza maswali yao. Niko na Tumaini Mufumu Wakawaka, piga simu sasa uweze kumuuliza swali lolote ambalo ungetamani kuweza kulifahamu, alafu baadaye baadaye mimi nitamaliza ya kwangu. 0761555151. Niko na Tumaini Mufumu Wakawaka. Msikilizaji, umekuwa na maswali mengi, umekuwa ukiniuliza mengi, kwa nini leo usimuulize mwenyewe? Yaani wakati mwingine atoke aanze kuniuliza tena mimi. Wakawaka tunaamini ni mwimbaji lakini pia ni mtumishi.
Ya, ni mtumishi wa Mungu kabisa na hata mwimbaji ni mtumishi wa Mungu.
Okay, oh, sawa kabisa. Ni okay. Na moja ya kitu ambacho kilitrend ni kwamba mtu akisinzia bwana, moja ya kitu ambacho mimi maswali nilikuwa naulizwa sana ni kwamba kwamba nasikia kuna sehemu ukisinzia unapewa supu. Ni kweli?
Ya, mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya kuombea amani taifa la Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo huwa tuna maombi yale ya kuombea taifa. Kwa hiyo ukifika pale kabla hujaingia kwenye ibada unapata supu ya bure mlangoni, ukisinzia ibadani unaamshwa na soda baridi bure, njaa isikutoe kwenye uwepo.
Supu. Hongera sana. Njaa isikutoe kwenye uwepo.
Kwa hiyo mimi nawashauri hata mnapokwenda kanisani kwa baba yetu Kuhani Musa pale, ukifika pale, yani hakikisha kwanza uko nyumbani ile asubuhi shiba. Unajua wale wanaosema kwamba pepo la usingizi, hapana. Hapana. Yaani ni ile njaa inamsumbua mtu. Shiba vizuri, alafu uje usikilize neno bila kulala kanisani, upate kile kitu, upate na upako.
Ilikuwaje mara ya kwanza ukamfahamu baba yetu Kuhani wa Musa Richard Mwachi? Ilikuwaje?
Nilikuwa mimi kumjua ni muda mrefu, nilisikia redioni nikamfuatilia, nikaenda pale.
Ni muda mrefu. Okay.
Kwa kweli nilibarikiwa sana, nilikutana na mambo makubwa sana pale. Mungu historia maisha yangu ilibadilika kidogo.
Ilibadilika. Ushe kuzungumza kwa japokuwa haikuwa kwa undani zaidi, ulizungumzia kwa yes, mpaka ukaamua kuweza kuimba nyimbo kuhusiana na madhabahu.
Nilizungumza. Ya, kwa sababu pale nyingi sana.
Na ziko nyingi, umeimba nyingi za Kuhani Musa nyingi ambazo mimi nazifahamu.
Ndio.
Hongera sana. Na wasikilizaji wetu 0761555151 unaweza ukapiga simu ukamuuliza Tumaini Mufumu swali lolote, ama ukatuma ujumbe mfupi. Anasema nitashinda walikoshindwa wengine, nitavuka walipovuka. Okay, asante sana. Naitwa Mapele kutoka Lukobe, anasema.